Jambo na karibu. Kipindi hewani ni Takwimu, tukikuletea dakika chache tu za uchambuzi wa masuala ya hapa na pale kutoka kitaa na sehemu mbalimbali. Mimi ni mtangazaji wako Richard Lucky. Baada ya Mona Lisa kumpiga Rapcha tukio zito, kumekuwa na gumzo kubwa sana nchini Tanzania, wengine wakisema kwamba Rapcha ndo mgomvi na wengine wakisema kuwa Mona Lisa anastahili kuchukuliwa adhabu kali sana. Lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, mwandishi anatakiwa achukue taarifa kutoka pande zote mbili ili aweze kupata balance, na hivyo ndio hivyo tulivyofanya. Na hii hapa, mpenzi mtazamaji, ni taarifa ya Rapcha kuhusu tukio hilo.
Nikamwambia nitafurahi sana kama nitakuona. Saa 11 mtoto hajatimba, labda ndo anatoka home, acha nvunge midamida anafika. Saa 1 kamili mtoto hajatimba, nikasema wenda foleni kubwa, ila punde tu atafika. Saa 3 siku mtoto hajatimba, giza limetinga.
Kwa upande wake Mona Lisa tulikaa tukamsikiliza, lakini sababu kubwa aliyoitoa ya kumpiga Rapcha tukio kubwa namna hiyo ni kwamba Rapcha alishindwa kulipa mahari. Kwa hiyo akaonekana kama hayupo serious hivi, kama anataka kumuoa kweli. Kwa hiyo tulimtuma ripota wetu akaulize, je, mahari ya Mona Lisa ni shingapi?
Au mwanaume akitaka kukuoa, mahari yako wewe ni pesa kiasi gani?
Nishasema mara 100, mara 200, lazima anifate mara 200. Mimi mahari yangu itakuwa official 300 million, milioni 300. Yaani hapo ananichukua mimi, lakini ndo sifui babu. Yaani atafua mwenyewe babu. Yaani ategemea nioe mimi nifanye kazi za ndani, mimi au siendi.
Na hatukuishia hapo. Kwenye kipande cha mwisho cha wimbo imekaa kama vile kuna mtu alikuja akambeba Rapcha kutoka eneo la tukio na kumpeleka kusikojulikana. Lakini taarifa tuliyopata hivi punde ni kwamba takwimu nyingi nyingi zinaonyesha kwamba Rapcha hajaonekana mahali popote hivi karibuni. Tuliweza kufuatilia na hapa tuko na mchambuzi wa masuala ya kifo na ufufuo. Naam, wewe una taarifa gani kuhusu Rapcha?
Naam, kutokana na uhalisia ulivyo kuhusu Rapcha, asingeweza kwenda mbinguni kwa sasa, ila pia kwa sababu alichofanyiwa na Lisa kilikuwa ni kizito sana, imebidi tu arudishwe duniani, kwa sababu pia ukizingatia kuna album nyingi nyingi bado hajatoa. Aliletwa na Heaven Trance na alishushwa Bethlehem tangu wiki iliyopita. Kwa hiyo nadhani yupo njiani kurudi Bongo. Kwako studio.
Asante sana, naona muda unatupa mkono. Ujue hawa wachambuzi wanakuaga saa nyingine ni waongo sana. Kwa hiyo tulimtafuta pia kiongozi wa masuala ya ulinzi na usalama na vikosi huko Bethlehem na tukamuuliza afande, ni ukweli kwamba Rapcha amefaulishwa kutoka huko aliko au hauna hata taarifa kuhusu Rapcha?
Naam, ni kweli kabisa ndugu mwandishi, na tumeweza kumfaulisha mpaka mabasi yanayokuja huko, na tunatarajia anaweza kufika kesho, kesho kutwa ama wiki ijayo. Kwako studio.
Asante sana, taarifa fupi ya Rapcha hiyo, tutarejea baada ya break fupi.
Naomba niruhusu niseme kwamba katika mwaka wa fedha wa 20 wizara inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 2 milioni 550,879,000 ikiwa ni mapato ya serikali yatakayopatikana kutokana na vyanzo vilivyopo makao makuu ya wizara na vyanzo vingine vilivyopo makao makuu ya balozi za Tanzania ambavyo ni pango la nyumba na serikali zilizopo na wizara katika kipindi cha.
Hii ni Takwimu na Richard Lucky. Kumekuwa na taarifa zikienea na takwimu nyingi zikiwa zinaonyesha kwamba sumu ya nyuki ni tiba nzuri sana kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, inaongeza labda afya, kwa sababu labda takwimu nyingine zikatuonyesha labda ukimwangalia labda binti mfalme wa Afrika, African Princess, alivyokuwa hapo zamani na alivyo sasa hivi, takwimu za watu wengi tu mtaani bado haijathibitishwa, lakini ni huko mitaani tu inaonyesha labda nyuki amechangia. Kwa kama kawaida yetu tulibalance. Hapa tuko na mtaalamu wa afya bora na tiba lishe, akitokea huko Mwanza, kwenye hospitali kubwa kubwa huko Mwanza. Daktari, nyuki ana mchango gani kwenye afya ya mwanadamu?
Kiukweli ana mchango mkubwa sana, umeona, katika afya yetu sisi binadamu. Kwa mfano ukiangalia Nandy na Ruby, miaka ya zamani walikuwa na level sawa, ila sasa hivi Nandy mzee, yani ana kipaji kikubwa sana. Yani sasa hivi unaweza kuona mpaka katoa nyimbo kuu hii ni mpya na msanii wa kimataifa Olamide, eh? Yani kabisa hawako sawa sasa hivi, unaona kabisa Nandy yani ndio hivyo, ninachotaka kusema ni kwamba kama una kipaji kipiganie mzee, yani usiache kifo.
Taarifa nzuri sana hizo unatupatia dokta. Asante sana daktari kutokea huko Fasi ya Dwasi. Tutarejea hivi punde.
Indian, I have sent you the tracking. Now you can check your map and see where she lives. She is a witch. Be careful not to show any suspicions of harm, but never drop your weapon. She is not alone.
Why are you here?
I bring you no harm. I'm just here for the girl.
Na nimepokea maswali na maoni kutoka kwa watu mbalimbali na nitasoma hapa hapa. Mtu mmoja kutoka huko Mwanza Geita anauliza, kuna kuaga na hii tabia ya mitandao ya simu, unatoa hela kubwa kununua vocha, alafu wanakuambia ombi lako linashughulikiwa. Nani amewaambia naomba? Anyway, hatuna la ziada. Kipindi ni Takwimu na Richard Lai.